Mmunga MLTV.
Wow. Wow.
Tarafani Fizi. Hapa kabisa njo Kinshasa. Hii njo Kinshasa hii. Na hapa kwenye mupo njo Cité de l'Union Africaine kwenye rais wa nchi anakuwaka ni hapa. Nikusema ya kwamba Fizi Centre njo siège ya ma institution zote zenye kuwa ndani tarafani Fizi. Ilikuwa zamani kikao inakuwa unaita watu hawakuye, mwisho administrator anabafuata kwenye wako, vile vinaisha. Na désormais kutia invitation ya kuita watu fulani, kama mkuye tunabasanctionner na tunabasuspendre makazi zenu. Ile siku jua haitashimama na ile siku mvula haitakatala kunyesha kwa wewe kususpendre, parce que batu bengi walikuwa bashazoea banabaita ku nani ya serikali banakatala kuya kwa kudanganya kusema nilikuwa mgonjwa, nilikuwa vya hivi. Na ndio maana tulisema ya kwamba sie kama tuko na réunion ya serikali tunapashwa itisha mwenye tunataka selon instruction na selon kisi kazi ya administration inapashwa tumika. Na nafurahi sana kuona mlikuya mko na fikiri ya ba PPO na ba chef bamoya benye atuwa tunajua depuis tuko Fizi hatuyawaonaka, tunabasikiaka tu. Leo en tout cas tutakuwa na muda na sie kuongea nabo en aparté mu vitu benye tulisikia sikia na madossier zenye tuko nazo hapa mu bureau, tutabauliza pour que batupatie mwangaza. Kama nilibaita ya kwamba ingekuwa Fizi territoire mimi singewajua. Donc mimi kama nawajua ne bote leo, c'est parce que Fizi existe comme territoire. Na intercession entre mimi sisi viongozi na mweye viongozi ya makazi ya serikali na mashirika mbalimbali ni territoire ya Fizi. Lakini ukipita Mfizi kuanzia Makobola mpaka mwingine ya mwisho banaita Mayamoto musekta ya Rulenge, en tout cas unajiuliza eske huku Fizi ndio kwenyewe wanasema kwa ule inatokaka? Jibu inakosekana. Fizi c'est parmi les 8 territoires les plus riches ya Sud Kivu. Fizi ni territoire ya kwanza yenye kuingiza uchumi mkesi ya serikali mu province, budget provincial ya nani ya province. Fizi est parmi les territoires contributeurs ya franga ya kutosha, lakini Fizi hamuna kitu. Benye kuharibisha Fizi ni watoto wa Fizi, habako ba malaika, habako Banyamulenge, mweye ndio mwenye kuharibisha Fizi. Parce qu'on ne peut pas comprendre que zamani nilikuya ba mingi balilala leo. Tulikuwa na Mwami Mulela, Sa Majesté Mwami Mulela, tulikuwa naye usiku. Tulikuwa na Chef Masaba wa Misisi, ananambia Chef Masaba ndio ananambia, mimi nasikia jasho mingi sana. Kamwambia ndiyo, kabaridi kanaanza a partir ya ma 20h 21 na kuendelesha. Kwa nini? Zamani bazee hawezi ni contredire. Ulikuwa unashimama hapa au kuwa unaona kule kwa Shikalanga kule milima yote ya Mitumba kulikuwa ni mamiti tu, lakini leo miti yote banakata. Benye banakata miti ni banani? Sisi Babembe ndio tunakata miti. Mwisho wana mzungu anakuja hapa anakata miti, ndugu zangu. Nusha wana mzungu anakuja tarafa na Fizi anakata miti. Mbao yenye kukatiwa Fizi, dépôt za mbao ziko wapi? Dépôt za mbao ziko hapa Baraka. Na benye kukata miti mtoto wa Fizi. Sekta ya mine, bakubwa wa viongozi wa mine ni watoto wa Fizi. Lakini benye Fizi iko napatia, tuko na oro Fizi, tuko na forêt Fizi, tuko na Tanganyika Fizi, hakuna heshima. Siku oro itaisha, heshima itakuwa. Mais kwa nini? Parce que moi je le dis sans peur d'être contredit que muisi di Kivu kama kuko ethnie ya watu wenye wako na akili na waza Babembe banapashwa kuwa ba kwanza wala bapili après Barega. Mubembe est un homme très intelligent ailleurs. Kwa batu utakuta c'est un grand professeur ordinaire, C'est un grand médecin, un grand chirurgien, c'est un grand ingénieur. Mubembe ya mingi mingi sana Ulaya banamsifia sana. Na parmi diaspora ya kwanza Ulaya, Babembe bako ndani ni wa kwanza. Mapays zingine Babembe ni bengi sana. Mais Mubembe est meilleur chez autrui, hapana kwake. Mais kwa nini ile intelligence yote yesie Babembe tuko nayo, kwa nini hatuwezi mettre ensemble ile intelligence ya kutuma tarafani Fizi, ya kutuma kwetu nyumbani kukwe mzuri? Mtu anatoka Bukavu anapita na ulize bwana, unajua mwingine yenye karibu kufika Mboko banaita nani? Nani Mkweze, ile nyumba ya étage ya mzuri ni ya nani? Ah, huko nyumba ya mzuri sana, hotel ya mzuri sana ni ya nani? Ah, anasema kama ni ya mtu fulani, anakuwa ministre, anakuwa sio. Hakuna. Nous avons tulikuwa na fête kabambi sana hapa ya béatification ya wapajiri wenyewe walikufa huku kwetu wakati ya vita ya Mulele 64. Bali delocaliser ile cérémonie Uvira. Kwa nini infrastructure ilikosekana huku? Nani Cardinal nani Ambongo Fridolin alikuwa huku. Angefika pa Fizi, angelala kwa Kuseise. Angelala kwa nani, kwa Kasoto. Ndio kujangalala. Tukisema no hata lala hapa Fizi, omwe tumpeleka Baraka. Angelala kukichura de. Angelala kukichura de. Tungekuwa na infrastructure za mzuri hapa Fizi, Cardinal Ambongo angekafika hapa Fizi, angefanya misa yake na watu wake na wangerudia mzuri sana. Canot rapide yuko hapa ya nani ya CIC, nani ya ACR. Bangepanda mkano rapide kutoka Baraka, kutoka Uvira, bangefika Baraka kufanya misa na kurudia, kama infrastructure ingekuwa ya mzuri sana. Lakini kama balirudia wakaenda Uvira, c'est parce que Fizi hakuna ma infrastructure. Lakini Fizi ndo territoire ya kwanza yenye kujaza mali ya kawaida ya kweli kweli, ni ya kwanza Fizi. Muko presque minerais zote. Mu rapport yenye tunapanaka hata huku temwe mu rapport unaisomaka sebe iko hapa ni minerais ngapi? Minerais ya Fizi à peu près combien? Ma quarantaine ya ma minerais iko ndani ya tarafani Fizi.
Quarantaine.
A rapport yenye tunapangaka kila siku. Unakosa nini? Miti, kila kitu kiko ndani tarafani Fizi, lakini watoto wa Fizi hawapendi kutengeneza Fizi. Huko mtoto wa Fizi, huko mkubwa mserikali, unapenda kujenga Kinshasa, unapenda kujenga Ulaya, unapenda kujenga wapi kama wapi, unashindwa kujenga Fizi. Je vous donne un exemple. Hapa nyuma yetu hapa tuko na maiti ya bwana mkubwa Kaliba. Tulimuzika hapa. Est-ce que bwana mkubwa Kaliba tungemzika hapa? Tuambiane ukweli. Bwana mkubwa Kaliba tungemzika hapa?
Hapana.
Bwana mkubwa Kaliba tungebeba maiti na heshima yote mpaka wapi? Mpaka Kilembwe. Kwa nini tumzika Kilembwe? Eske bwana Kaliba Kilembwe aliacha nyumba? Mais kwa nini wa ndugu zangu? Mungu wa mbinguni alituumba si Babembe na akili ya mingi sana. Mungu wa mbinguni alitupatia mali ya kutosha ndani ya tarafani Fizi yetu, lakini kwa nini hatupendi kujenga Kilembwe nani Fizi yetu? Tunapenda tujenge fasi nyingine. Kwa nini? Posez-vous cette question. Kwa nini si yetu tuna négliger Fizi, tunapenda kujenga mafasi zingine? Kwa nini? Secte ya Nganja bashefu bengi benye kupe parce que mu secte mu tarafa Fizi mu secte ine, secte ya kwanza kwenye kuku mafujo ya pouvoir coutumier ni secte ya Nganja. Juu ya nini? Juu ya bashino. Chinois anakuya anapatia chef de village 15 000 dollars. Chef de village anazimia. Naye anabeba kidogo, anafanya vyake na bakapita wake, sijui kisi banagaulana franga zao, bope wanajua. Le reste banafanya ma travaux communautaires ou des actions communautaires misi juu. Au finish nasikia bengi banauzaka manyumba wapi? Makalemi. Kalemi ni fasi ya baololo, Kalemi ni fasi ya batabu. Ushaona mtabwa iko na nyumba ya mzuri, otaisha mzuri hapa Fizi. Na bauliza. Masava chef. Mwami Mlela. Ushaona mtabwa anajenga nyumba ya mzuri hapa Fizi? Mais comment sie Babembe tunapata mali ya Fizi tunaenda jenga Kalemi? Kwa nini? Kwa nini sie Babembe tunapata mali ya kwetu Fizi tunaenda jenga Kalemi kwa nini? Et pourtant franga ya kwanza na félicité sana na tena kwa Mwami Mlela iko na nyumba ya mzuri sana.
Ninapita kwa Mwami Kilinda. Nishakuonesha plafond ya kwa Mwami Kilinda. Na mimi nisema mimi na mimi nilipata hela na mimi natumikia plafond ya hii. Plafond ya mzuri sana ya Mwami Kilinda. Iko na mabiti ya kubapita watu, unafika mwake nyumba. Sawa. Mwami nani shefu Masaba iko na bureau. Ça vaut la peine. Unafika kwanza ku bureau, anasema kwanza ndio bureau kwanza ya chef de village ndio. Misisi yuko kwenye anapita anasema unajua chef wa Misisi ndio huyu. Watu wanamsema mwangalie ndio chef wa Misisi huyu. Jua nini? Parce que kama wanajua Fizi, wanajua Fizi juu ya Misisi. Kama Fizi inajulikana ni juu ya Misisi. Lakini wandugu zangu, tukuwa na moyo kujenga kwa watu mimi sikatai. Lakini injili inaanza kwanza Jerusalem. Ukishajenga kwenu, le reste après. Lakini huwezi enda kujenga kwa watu kama hauna nyumba. Haiwezekani. Na Mwami Mlela pale kwako na ibidi utie clôture. Batie clôture wazunguke parcelle mzuri, ka clôture ka bien, hata ka chini. Na waza hata Mwami Kilinda, na waza itakuwa ya mzuri sana. Donc ingekuwa bashefu wetu wanakamata hii hali ya bashefu wetu wawili Mwami Mlela na Kilinda kujenga manyumba za mzuri, na waza ingekuwa ya maana sana. Na wandugu zetu wenye kutumika makazi mbalimbali, kukuwa na moyo ya kukumbuka ya kwamba leo kama navala koti, leo kama nauza unité, leo kama bibi yangu aliuza spare, kama watoto wangu leo waliingia masomo, ni juu ya tarafani Fizi. Donc vous devez être reconnaissant ya kujua kwamba ningekuwa Fizi kwa matarafa, sisi hatukefanya jambo fulani na fulani. Na mara mingi benye na laumu zaidi ni wandugu zangu Wabembe wenye kuwa kuishi Marekani, wenye kuishi sijua mainchi za Ulaya, wenye wanasahabu Fizi. Mandugu zangu, tujikaze ya kwamba Fizi njo nyumbani. Tufanye vyote kukumbuka Fizi, Fizi ndio nyumbani. Kama tulibakisha hapa leo sur instruction ya gavana wa jimbo ni ya kwamba Jean-Jacques Elakano ni mtoto wa hapa kwetu nyumbani. Kila mtu anamjua kwa sababu Jean-Jacques Elakano alitumika hapa sana na Mungu akamsaidia akapata occasion ya kukuwa élu député national. Jean-Jacques Elakano alichaguliwa na Bafuliru, alichaguliwa na Babembe, alichaguliwa na Bamushi, alichaguliwa na Bazimba, alichaguliwa na presque makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi. Ndio maana tunamuita député national. Gouverneur Jean-Jacques Purusi na vice gouverneur Jean-Jacques Elakano Kinshasa akamwambia hivi: barabara ya kutoka Bukavu mpaka Uvira nilishatosha pesa zote, ma entreprise benye balikanye marché ndio hapa, nwende nufuatilie barabara bamalize. Barabara ya kutoka Kavimvira Uvira kwenda ku frontière ya Kavimvira tayari, franka tayari, benye balikanye marché ndio hapa. Barabara ya kutoka Kavimvira mpaka poro ya Kalundu nishatosha franka zote, hakuna deni. Marché balikanye ndio hii entreprise, ubafuatilie bamalize. Kutoka Uvira mpaka Fizi Baraka, les gens qui ont gagné les marchés ndio hapa, hatuna deni, nubafuatilie pour que batengeneze barabara. Na kwa kweli benye kutengeneza, benye kuvisiter Uvira hii masiku, unaona kisi manyumba inabomoleka, banabomola manyumba kawaida, barabara bananenepesha, banatengeneza mzuri, itakuwa ni barabara ya kweli kweli. Ile yenyewe tunaona mfilmu ya Rambo, ndio ile. Ndio ile kabisa. Donc banda ya kwanza ni mbili, kale ya kupanda na kushuka, katikati maua na matala ya éclairage public. Banda ya pili vile vile tu. Utakuwa unatembea na kiatu sa mafunza. En tout cas itakuwa na jambo. Itakuwa barabara ya kwanza ya kweli kweli. Na barabara kutoka Bukavu mpaka Uvira itakuwa goudronné. Na gouverneur akasema hivi, nikaenda kuona Washinwa wenye kutengeneza Nyangezi, nikamwambia hivi, mbona kwenu mnatengeneza na usiku barabara na vya kwenu? Kwa nini hapa na mchana mnalala usingizi? Désormais na usiku. Mkienda leo barabara inaweza kushuka kama 25 km. Ndio wanatengeneza. Ni kusema ya kwamba gouverneur wa jimbo Jean-Jacques Purusi Na vice gouverneur Jean-Jacques Elakano banapenda baoneshe sura mpya ya kwamba nous quittons de la médiocrité vers l'excellence. Mubinye vilifanyika nyuma, en tout cas nous corrigeons les erreurs du passé. Na ndio maana baliwahi kuniambia kwamba ni convoquer toutes les couches benye bako mu sekta ya Ngandja ensemble na bamama baisili na chef de secteur wa Ngandja pour que tuongee si bote hapa, kwa sababu avant nikuya hapa naona telefoni inalia, gouverneur anasema ukamate moto ufike Bukavu. Namwambia bwana mkubwa, ndio nitafika Bukavu, lakini kikao ambao uliniambia tufanya huku tungali mwile kikao sasa hivi. Kikao ni nini? Kuko pesa zenye batatuma huku kwetu Fizi, zile pesa zitasaidia miradi mbalimbali, mais zitakuwa mu sekta ine ya tarafani Fizi, lakini bakasema il faut tu faire bénéficier kwanza tarafani ya Ngandja, nani sekta ya Ngandja, kwa sababu sekta ya Ngandja na précisément Misisi njo kwenye kunatoka uchumi zaidi yenye kuvimbisha mfuko ya serikali Bukavu budget provincial, na ndio maana uitishe viongozi na mashirika zote pour que ile muradi ikuwa muradi ya 70 60,000 dollars ou 70,000 dollars. Zile pesa munakuya unachukua ile pesa ku province. Ukishakuya na ile pesa, avant uretirer pesa, uitishe kikao, musikilizane sa kule Misisi, quel est le projet communautaire ya mzuri yenye itafaire bénéficier watu wote, ni projet gani?
Bon, ilikuwa tu question ya curiosité. Ulisema enveloppe inaweza enda de 60 à 70 000 dollars. Ilikuwa nataka nipate précision. Ndio kisa nasema. Sasa précision yangu ni nini? Hizi franga de 60 à 70, sawa. Hizi franga ni za territoire mzima na tuko na secteur ine. Sasa ulisema haziko franga za secteur moja, mais ukasema que tutaanza kwanza na secteur ya Ngandja, plus précisément mu Misisi, parce que ndio pale kwenye kuchimbuko ya kila kitu. Swali yangu ni hii: je suis du même avis que chef de secteur tuenda magroupe, hizi franka zitakuwa répartie équitablement selon le secteur au tutaprivilégier le secteur beaucoup plus productif? Ile ndio question yangu.
Sawa, asante sana. Ni franka ambazo wanarudisha tarafani Fizi na mairie, mamairie zote za Sud Kivu na ma territoire zote za Sud Kivu pour que baangalie koma bafanye miradi à la base ya maendeleo. Hazitakuwa seulement pour hii Ngandja na franc inakuwa na une seule fois inakatika, pana, itakuwa rétrocession régulière. Na wanasema pour la première cérémonie inaugurale ya remise ya fonds kuma entité territoriale déconcentrée sa tarafani Fizi, tukamata kwanza point phare ni kwanza sekta ya Ngandja na kwenye kunatoka nani, tungejenga Nyange, tungejenga Lulimba, mais wanasema Misisi parce que selon budget ya Bukavu kwenye kunatoka franga za mingi ni Misisi. Comme ça tu lingine wakati franga itakuya tutawaita tena, eh bwana, franga ishakuya pour les mois suivants, itakuwa chaque fin du mois. Franga itakuwa chaque fin du mois, franga inatoka, ndio tunaita nga nani Lulenge. Eh bwana, Lulenge mkuye kwanza kwa tarafa Fizi, franga ndio hizo kwenu, kile priorité yenye tu prioriser pour que kila watu mtakuwa nasema kwanza hii franga inakuya pour le moment ni ya sekta ya nani ya Ngandja.
Hii ni ya Ngandja.
Ngandja kwanza. Comme ça tunakamata cible ni Misisi pour que bangalie nyingine kukuya, tutaita tena Tanganyika wala Mtambani vile vile tu ndio kitakuwa.
Moi, administrateur du territoire, C'est une bonne nouvelle yenye tunaenda kuremercier les deux tandem Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano, sababu tuliweza kuvivre benye bilipita hapa tukuviona vile, na naenda kuwashukuru sana reconnaissance ya nouvelle équipe provinciale kujua kama secteur ya Ngandja iko na part ya kabambi kwa kuweza kuingiza pesa za serikali na kuweza kuifikiria kwamba pesa ambazo zinakuja ndani ya territoire kuangaliwe mradi mmoja mkubwa ambao utaenda Ngandja. Vraiment tunaweza pigia wa autorité provinciale yetu mikono.
Tuliona ke kenye kina faire priorité de priorité mu Misisi, secteur ya Ngandja précisément Misisi, ni batujengee centre hospitalier, parce que tuliona que hata kama tukasema sema tutulie mai barabara vingine na vingine, pendant que mtu anashindwa kufika mwisho wa Misisi parce que iko na kikohozi, haina maana kujenga ile barabara ya pale Misisi. Ya maana kwanza batujengee centre hospitalier.
Tuliona kama priorité de priorité ni kukarabati kwanza barabara yenyewe inaanza tronçon ya Lulimba Misisi mpaka Nyange, ndio tunaona watu wanateseka sana, na ingine mwanzo tulipata ni kupitia maji ya kunywa, watu wanateseka sana juu ya maji. Asante.
Donc, en résumé, nous avons trois grands projets. Réhabilitation ya route de desserte agricole Nyangi Misisi, adduction d'eau potable à Misisi na construction d'un centre hospitalier. Unaona? Sasa hapa kenye tungefanya hapa ni kusema tutafuta mwi projet tatu, tutafuta projet prioritaire. Unaona? Tutafuta projet prioritaire moya yenye itatusaidia sie ya kufanya muradi, na wakati ile fonds itakuya tujua kama muibi vitu tuchagua ya wapi, parce que siwezi enda mbele ya mkubwa nimprésente projet tatu, atanambia nimekwambia nilete projet moja prioritaire yenye population yote ita faire bénéficier. Na ndio maana
Résultat ni
tufuate résultat ya uchaguzi.
barabara iko na voies 19, centre hospitalier nani voies 18 na maji voies 2.
Na wazo wa ndugu zangu, hii uchaguzi ya leo ndio we Lulimba mpaka Nyange. Nawaza ndio muradi ambao tutaprésente kwa excellence monsieur le gouverneur de la province Sud Kivu Jean-Jacques Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano, mtoto wetu wa nyumbani, yeye mwenyewe kuninstruire pour que tufanye kikao, tukipata muradi ambao utafaidika wakali wetu wa Misisi musekta ya Nganja, tumpatie, tumpropose. Na mimi nakubali ya kwamba tulifanya uchaguzi ya wazi, watu wote walichagua muradi ya kutengeneza barabara Lulimba mpaka Nyange.
Jambo ndugu.
Jambo.
Tunakuona hapa kwenye tarafa la Fizi na kulikuwa kikao kikubwa hapa ambacho kilipitika kwenye tarafa la Fizi. Wewe kama wewe, kwa kile ambacho ulichokichukulia kwa habari ambayo limetoka hapa kwenye mkuu wa tarafa, umejisikia namna gani?
Asante sana kwa swali bwana journaliste. Kwanza tumekuja kwenye chef-lieu ya territoire kuweza kuparticiper ku invitation ya administrateur wa territoire, na objectif ilikuwa ya maendeleo, na kuweza kutupasha habari nono, habari nzuri kabisa ambayo ilitoka kwenye province kusema kwamba kuna kitita cha pesa comme retrocession yenye inatoka Bukavu inakuja kuma entité juu ya maendeleo, na hiyo neno tuliweza kuipokea na shauku kubwa sana. Na neno kubwa lingine ambalo niliweza kulisikia ni kwamba kwa hii awamu ya kwanza huo mradi ni lazima uweze kufanyika Nganja. Hiyo kwanza mimi nilienda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nouvelle equipe ya autorité provinciale, sababu tulikuwa hatuvisikii. Leo hii ile reconnaissance ya kusema ke ndio territoire ya Fizi inachangia kwa mfuko wa serikali, lakini le gros inatoka Munganja. Ile kwanza tunakwenda kuishukuru sana na Mungu awabariki. Tunaona kwamba ça commence bien, sababu Nganja tunaendelea kulia vitu vingi ambavyo hatuvipati na tuna haki ya kuvipata, lakini kutokana na hili limoja ambalo linaanza fanyika, kwa kweli tunalishukuru. Na wakati tuliweza kuingia, tulikwenda kuchagua projet prioritaire mu secteur ambayo inaweza fanikishwa na zile pesa. Hivyo umati wote, si mimi chef de secteur, watoto wa Nganja, presse, wa journaliste walikuwa ndani, wa chef coutumier walikuwa ndani, na hivyo sote kwa pamoja tukaenda kukubaliana kusema kwamba hizo pesa ziweze kusaidia kwa ukarabataji wa barabara ya mashambani kutoka Lulimba hadi Nyange.
Wandugu watazamaji wa ML TV, leo tuko tarafani Fizi kwenye kichwa cha Ubembe kabisa. Tumeshuhudia mkutano mkubwa ambao ulikusanisha watu kutoka pande mbalimbali na hasa kutoka Misisi, Lulimba. Walikuwa hapa kwenye tarafa la Fizi, na kwa sasa tuna ndugu hapa anaweza kujitambulisha. Ndugu, naitwa nani?
Mimi naitwa Balange Bini Omberi Gentil, niko coordinateur wa Nouvelle Société Civile mu secteur ya Nganja.
Kikao hiki kama ulivyosikia peke yako, wewe kama wewe ulichukuliaje maneno ambayo yalizungumzwa kwa ajili ya mradi utakaofanyika kwenye sekta ya Nganja, kijiji cha Misisi?
Ndiyo, kikao hiki tulikiona kwanza cha maana na kuwa kikao mojawapo wa vikao vigeni. Kwa sababu gani mimi nasema kama vile kikao kigeni? Ni kikao cha mara ya kwanza kusikika ya kwamba jimbo inatosha pesa kwa ajili ya mradi mahali fulani katika tarafa la Fizi, na hususani sana sekta ya Nganja ambayo ilionekana kama vile kipaumbele mjini Misisi, kufuatana yale ambayo jimbo ilienda ona, tukaona ya kwamba mradi ambao ulichaguliwa na walio wengi, japokuwa miradi ilikuwa mingi, lakini uliokuwa mradi wa barabara kutoka Lulimba hadi Nyange. Na hiyo tukaona kwamba ikiwa watarealize ile, ikiwa watatimiza yale ambao wananchi walienda kuchagua, tutakuwa tumeipigia makofi kabisa.
Kulikuwa miradi karibuni tatu: maji, centre hospitalier na barabara. Kumeonekana barabara ndiyo ya maana. Nini hasa ya muhimu kwenye barabara?
Unaona, barabara ni ya maana kabisa kwa sababu hata wapita njia, usafiri, kupata bidhaa Misisi, unajua Misisi ni senta ya uchuuzi, aiza centre commercial.
Na kama hakuna barabara haiwezi kuwa bien alimenté, na ndio maana tunaomba isingelikuwa tu kule me kwa mzuri sana ingelifanyika hata route nambari 5 yote itengemani, kwa sababu hata tukitengeneza Lulimba Nyange na gari azitoke Uvira kufika Lulimba itakuwa ni tatizo tu.
Haya, ujumbe wako kwa raia ni gani?
Mbo ujumbe wangu kwa raia ni kusema ya kwamba wajiapproprier projet yenyewe inakuya, na ile projet ilikuya kwa sababu ya appréciation ya province kuona gisi gani wa opérateur économique wa membre wa FEC wako wanalipa mataxe kule, na ndio maana ile projet ilikuwa kule. Kwa hiyo mimi na souhaiter waendelee kulipa zile taxe na ile mradi ikikuya wajiapproprier ile projet.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana kwenu pia.
Jambo sana mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Mwami Mwalabantu 3, chef de groupement Basikasiri mu secteur ya Nganja.
Ndio, tumekuona kwenye kikao hapa na sijui lile ambalo limekwenda kuongelewa hapa, umejisikiaje kama?
Ndiyo, kwanza ya kwanza natoa shukurani kwa mkuu wa tarafa kupitia gavana wa jimbo kwa mradi unaotuleta hapa. Ilikuwa kuja kutuambia kama entité territoriale déconcentrée territoire ziko rétrocédé na pesa kwa niaba ya maendeleo, na baada ya kufanya kikao na couches presque zote, ilionekana tufanye commission. Kulifanyika commission mbili. Commission ya kwanza ilikuwa ya bachef coutumier, le chef de secteur wa Nganja, na commission ya pili ilikuwa commission ya groupe confondu zote zenye ziko Munganja, la société civile, les églises, ba PPO na macoopératives et consort. Lakini kwa kuona miradi ilikuwa tatu kwa mawazo ya watu, kulikuwa mradi wa kukarabati barabara ya Lulimba Nyange. Wengine walikuwa wanapendekeza kujenga centre hospitalier Misisi, na wengine walipendekeza kukarabati maji safi pale Misisi na Nyange. Lakini méthodologie yenyewe ilikamatiwa ilionekana kwamba ipite sawa vile kwa uchaguzi. Majorité ilionekana watu walikubaliana mradi wa kukarabati barabara Lulimba Nyange, na ni rapport yenyewe mkubwa wa tarafa atapeleka kwa gouverneur kwamba tulifanya kikao na couches zote za secteur ya Nganja na wachef coutumier walikubaliana kwamba wakarabatiwe barabara yao ya vijijini kutoka Lulimba hadi Nyange.
Na labda unahisi kwamba mradi huu ambao umechaguliwa kwenye ukumbi huu wa mikutano utanufaisha raia wa sekta ya Nganja kitu gani?
Ndiyo, kwa mradi huyu, na kama uliona ulipata kura nyingi ni sababu ya matatizo ya njia tunayo Lulimba Nyange. Nilitoka Nyange niko kama na siku 4 leo kutoka Nyange, njia ni mbaya zaidi na tunaiona mbaya kwa wakati huu. Wakati mvula zitaanza, maana yake itazidi kuwa mbaya, sijue gari yenyewe itafika pale kwa kuhudumia raia. Na njo kwa maana tuliona kituo kimoja cha afya kiko Lulimba, tuko na centre hospitalier na Misisi na pale nani Nyange kuko ingine kituo cha afya, ingine centre hospitalier. Misisi kuko centre de santé tatu za leta, Misisi 1, Misisi 2 na Misisi 3. Alors ndio kwa maana tuliona tuchague mradi wa kukarabati barabara.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.